Karibu mtazamaji wa Mpira Kwanza, nikutakie heri ya mwaka mpya 2020. Ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu tena kulisongesha gurudumu la kiburudani za kisoka kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mtangazaji wako ni mimi Mesh Asi. Wanamsimbazi katika kuhakikisha wanakuwa na kikosi imara na kuongeza amsha amsha kwenye mchezo wa kesho dhidi ya watani wao Yanga. Unaambiwa Simba wamepokea kifaa kipya usiku wa kuamkia leo. Usiku wa kuamkia leo Ijumaa, winga na nahodha wa UD Songo ya Msumbiji Luis Jose ametua rasmi nchini tayari kuthibitisha kile ambacho Mpira Kwanza ilikiripoti juu ya dili lake la kutua Simba baada ya mabosi wa klabu hiyo kuwapindulia meza Yanga, na atatambulishwa hii leo. Simba wanafanya yote hayo kuhakikisha wanakuwa na kikosi imara na kuongeza mzuka kwenye mechi ya kesho dhidi ya Yanga. Simba watamtambulisha nyota huyo baada ya kumalizana naye kuja kucheza na klabu hiyo. Luis jana alianza safari yake kuja nchini na kuwasili usiku mwingi tayari kwa utambulisho unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu hiyo. Nyota huyo alishuka saa 9 usiku wa kuamkia leo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa akitokea Ethiopia alipounganishwa na ndege akitokea kwao Maputo. Mipango iliyokuwa ikisukwa na mabosi wa Simba ni kumchimbia usiku huo huo Serena kabla ya asubuhi ya leo kukutana na afisa mtendaji mkuu katika ofisi za klabu hiyo zilizopo Posta jijini Dar es Salaam na kusaini mkataba. Mmoja wa viongozi wa Simba ambaye alisimamia umafia huo wa kumnasa Luis alisema winga huyo atatambulishwa hii leo. Luis Jose tumemalizana naye kila kitu mpaka klabu yake ya Mamelodi iliyomtoa kwa mkopo UD Songo. Anakuja usiku huu kusaini tu mkataba kama ambavyo tulikubaliana pale Msumbiji. Kiufupi ni mali yetu, alisema kiongozi huyo. Luis alizungumza na Mpira Kwanza akiwa Maputo kabla ya kuanza safari. Alisema, nikifika Ethiopia nitalazimika kusubiri ndege nyingine ambayo nitaunga hapo hapo kuja nayo Tanzania, na nitafika saa 9 alfajiri ya Ijumaa, na kiongozi mmojawapo wa Simba atakuja kunipokea. Nakuja huko Tanzania moja kwa moja, na nikisha saini mkataba ambao tulikubaliana nitaanza kazi, huku nikisubiri mambo ya msingi ambayo tulikubaliana awali: nyumba nzuri ambayo nitaishi na gari zuri ya kutembelea katika mizunguko yangu ya kila siku. Sina wasiwasi kwamba nitakutana na presha kutoka katika timu nyingine kwa kuwa nilishindwa kwenda kwao, kwani Simba ndio walikuwa wa kwanza kunifuata ila hawakuendelea. Lakini hata ofa ambayo wamenipa wakati huu ni kubwa, nisingeweza kuiacha, alisema Luis atakayekuwa jukwaani taifa wakati Simba ikimenyana na Yanga hiyo kesho. Haya, kila la heri watani wa jadi kwenye mtanange wenu hapo kesho, mtanange ambao ni mkubwa kabisa wa kufungua mwaka 2020. Na mtazamaji, ili kuwa kwanza kupata habari zetu, tafadhali subscribe chini ya video hii, bonyeza alama nyekundu ya subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa umetisha kinoma noma na tayari utakuwa mwanafamilia wa Mpira Kwanza. Lakini pia unaweza kutazama video zetu nyingine kwenye playlist. Vile vile unaweza kulike na kucomment hapo chini. Asante na karibu sana.